Hizi ni online TV ambazo ni babu kubwa zinafanya vizuri sasa hivi, sawa? Zina heshima yake. Lakini sasa kuna mtu anashindwa kuweka heshima kwenye online TV, ushaelewa? Sasa wa nini unamng'ang'ania wa nini? Mbona anachaguaga maiki za kumhoji? Mbona mzungumzi? Mnavyofukuzwaga mbona msemi? Si Nyadundo si wanawafukuza? Mbona
Mbieje sasa kwamba H Baba pia naona ukaingia kwenye game tena mziki upya.
Kikubwa hakuambia hivi. Maisha ndio heshima. Kuna mtu amefanya mlipe fedha yake. Hayo ndio maisha mazuri. Ukifanya kazi za Diamond Platnumz lao na sawa. Anga kama jana akipata ajali akapasuka kichwa hawezi kuwa sawa. Sasa mnahangaika na maneno ya Mwaija kila siku, nishaambia msichukue maneno yake. Sherewa, kichwa kikishapata itrafu yoyote ni tatizo kubwa sana. Mwacheni. Mimi nasema hivi, mshindani wa Yanga ni Simba. Mshindani wa ni Yanga. Diamond ni Kiba, Diamond. Wale ndio wako hapa. Timu za kawaida tu, yaani kama timu zetu kama Geita, elewa, kama timu zingine zilizopo hivyo kawaida. Kwa hiyo ifikie mahara tuheshimu hivi vitu. Ushaelewa?
Yeah.
Ya, kitu kikubwa sana. Mlea Nyadundo ndio yuko sasa hizi.
Hapo kwenye
Kwanza ambacho nyinyi hamkijui, Nyadundo hajahaswa kwenye mziki. Hajui shida za mziki. Yeye alisaidiwa moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana anaogopa hata kushuka sababu hajui ataanzia wapi. Watu kama sisi ambao tulihaswa mpaka kutoka, tunajua tulianzia wapi na tunafika wapi. Yeye kwa hiyo ndio maana unaona anatumia hakiki hiki mimi na hiki mimi na hapana. Ukiwa na maisha watu watajua, hahitaji kelele. Kama una maisha mazuri watu watajua tu, hahitaji kelele. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, elewa. Sasa ni sawa jamani, yaani habari za shindanisha nini? Wanashindana nini? Tuwe na kuweka heshima kwa mtu ambaye kajitahidi. Lakini hatukatai, ipo siku tuheshimu mara basi muheshimu hata pesa tu. Ifike mara hata sio kila siku tunazungumzia kitu cha kutaka kulinganisha eti ndo yaani kuize Nyadundo na Chibaba na nini? Ah, Chibaba na kushana nini? Ananzidi nini? Unajua kwenye mziki watu hawajui. Kila mtu ana mashabiki zake. Wewe unaweza kumuona mtu afai kwako, kwa mwingine anafaa. Ndio maana mashabiki huwezi kubeba mashabiki wote kama mashabiki zako. Kwa sababu kuna muda yeye anajisahau, anahisi ni wa kwake. Huna shabiki. Shabiki wa Nyadundo ni shabiki wa WCB, ni shabiki wa Diamond Platnumz.
kwamba aliyehama kutoka huku akaenda zake huku.
Hajahama, wanamsaidia bado ni wao. Ni utoto nataka niwaambie, na ni upumbavu. Alafu tunashindwa kuweka heshima kwa mtu ambaye anaitangaza nchi, anatangaza mziki wetu, anaisoma Bongo Flava kwenda mbali zaidi, kabadilisha maisha ya wasanii wote. Ni Diamond Platnumz Simba. Tumpe heshima yake. Yaani ifikie mahara watu tumpe heshima yake.